Kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo tena uko nami mtumishi Petro Lembalai. Pendwa, kabla ya kuendelea na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, tunakupenda wewe, ni kila kitu kwenye maisha yetu. Tunaomba utusamehe popote tulipokukosea, na tunaomba Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi tunapoanza kipindi chetu hata tutakapomaliza. Kwa utukufu wa jina lako Kristo nimeomba nikiamini, amen. Pendwa katika Bwana, siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo linasema maombi ya kuharibu roho ya hasara. Maombi ya kuharibu roho ya hasara ni somo zuri sana, na somo letu litakuwa na sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza itakuwa ni mafundisho, na sehemu ya pili tutakuwa tuna maombi mazito ya kushughulikia roho ya hasara na kuharibu kabisa roho ya hasara. Pendwa katika Bwana, roho ya hasara ni roho ya adui ambayo huwa inafanya kazi ya kuharibu faida ambayo mtu alitakiwa kuipata kwenye kazi au kwenye biashara au kwenye miradi au kwenye vitega uchumi au mahali popote ambapo amejiwekeza kwa lengo la kupata faida au kwa lengo la kuona faida. Kwa hiyo roho ya hasara yenye huwa inapiga ile faida anayotakiwa mtu kuiona. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Kwa hiyo adui anachopambana nacho ni ile faida ambayo Mungu amekusudia uione au uipate kwenye kazi au kwenye biashara au kwenye vitega uchumi au kwenye miradi au kazini. Kwa hiyo adui anapambana na faida ili mtu asione faida bali aone hasara. Na hii roho ya hasara huwa ni roho inayotenda kazi kwa siri. Ni roho inayotenda kazi kwa siri, inatenda kazi kwa siri. Kwa nini nakwambia inatenda kazi kwa siri? Kwa sababu huwa inapotenda kazi inamsukuma mtu kuona ukawaida kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo mtu atajikuta anafanya kazi au anafanya biashara au anafanya miradi au ana vitega uchumi ambavyo ameviweka kwa lengo la kuona faida. Anajikuta mara kwa mara anapata hasara, lakini anachukulia kawaida kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unakuta ile roho ya hasara inamweka kwenye hali ya ukawaida na kumfanya achukulie kawaida kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo atajikuta inatokea hasara, lakini anaona ni kawaida. Anafanya biashara anapata hasara, anaona kawaida. Biashara inakosa wateja, anaona kawaida. Anafuga kuku au anaanzisha mradi wa aina yoyote, vitu vinaharibika, kuku wanakufa, lakini anaona kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hii roho ya hasara huwa ina kawaida ya kumtia mtu moyo na kuachilia msukumo ndani ya mtu ili mtu aone ukawaida kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Sasa mpendwa, natamani nikuonyeshe mbinu ambazo huwa adui anazitumia ili kuachilia hasara kwenye maisha ya mtu. Adui huwa anatumia ili kuachilia hasara kwenye maisha ya mtu. Mbinu ya kwanza ni kuachia roho ya uharibifu na mauti. Kuachia roho ya uharibifu na mauti kwenye vitu ambavyo mtu anatarajia vimletee faida. Sasa sikia nikwambie, mara nyingi roho ya uharibifu na roho ya mauti ni roho mbili tofauti, lakini huwa zinatenda kazi kwa pamoja. Roho ya uharibifu inatangulia, baadaye roho ya mauti inatokea. Roho ya uharibifu ni roho ya adui ambayo huwa inafanya kazi ya kuachilia uharibifu maeneo tofauti tofauti ya maisha ya mtu, ili mtu asifanikiwe au mtu asione faida kwenye kile ambacho anatarajia kimletee faida. Na roho ya mauti ni roho ya adui ambayo huwa inaondoa uhai wa kile ambacho kinamletea mtu faida na kile ambacho kinampa mtu faida. Kwa hiyo roho ya mauti yenyewe inaua kile ambacho kinatarajiwa kimpe mtu faida.
Inaua kile ambacho kingemfanikisha mtu, inaua kile ambacho kingemsaidia mtu kupiga hatua mpya kwenye maisha. Lakini ni roho mbili tofauti zinatenda kazi kwa pamoja na zinatokea katika majira tofauti tofauti. Roho ya uharibifu inatangulia, baadaye roho ya mauti inatokea. Nisikilize mpendwa na unielewe, itakusaidia sana. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: roho ya uharibifu na roho ya mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Unaona hapo, Biblia inazungumza juu ya roho ya uharibifu na roho ya mauti, lakini hizi roho mbili ni roho ambazo zinatenda kazi kwa pamoja. Ni roho ambazo zinatenda kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kila anachokifanya mtu ili kimpe faida kinaharibika, na kila anachofanya mtu ili kimpe faida kinakufa. Kwa hiyo mtu atajikuta ameanzisha biashara. Alivyoanzisha biashara, mwanzo biashara yake ilikuwa inaenda vizuri na biashara yake ilikuwa imebeba mafanikio, lakini anajikuta tu ghafla baada ya roho ya uharibifu kuingia, anajikuta vitu vinaharibika, ile biashara inaharibika, vitu vinakuwa haviendi tena kama vilivyokuwa vinaenda mwanzo. Kwa mwanzo alikuwa anaona faida kabisa kwenye biashara, mwanzo ulikuwa unaona kufanikiwa kwenye biashara, lakini ghafla baada ya roho ya uharibifu kuingia, huoni faida tena, huoni kupiga hatua tena, huoni wateja tena kama ulivyokuwa unaona wateja mwanzo. Ulivyoanzisha huo mradi mwanzo, uliona kabisa kwamba unashamiri. Umeanzisha mradi wa kufuga kuku, ulivyokuwa unauanza uliona kabisa kufanikiwa, uliona kabisa huo mradi utanawiri, uliona kabisa huo mradi utaenda vizuri, lakini unashangaa mara baada ya roho ya uharibifu kupiga, ule mradi unaanza kuharibika, kuku wanaanza kufa. Unashangaa mpaka mwisho unaenda kuuza wale kuku wamekufa karibia wote, au wamedumaa wote. Kwa hiyo unajikuta badala ya kupata faida unawauza kwa hasara, unajikuta umepata hasara. Au unajikuta umeanzisha labda umejenga nyumba kwa ajili ya vitega uchumi apartments, au umejenga loji, au umejenga chochote, lakini unajikuta aidha unadhulumiwa, unatapeliwa, au unajikuta umetokea moto tu ghafla, umeunguza ile nyumba, au umeunguza vile vitega uchumi, au umetokea uharibifu wa aina yoyote, ili tu mambo yasiende. Lakini pia unaweza ukajikuta wakati mwingine imetokea uharibifu wa kiafya, imetokea uharibifu wa kiafya, roho ya uharibifu imepiga kwenye eneo la afya. Kwa unajikuta watoto wanaumwa, familia kila wakati ni magonjwa, fedha karibia zote zinaishia hospitali kutafuta matibabu, kufanya matibabu. Kwa unajikuta huoni faida na huoni hatua mpya kwenye vitu au kwenye miradi ambayo unaifanya. Hicho ni kitu gani? Ni roho ya hasara imetumia uharibifu na mauti kama mbinu ili upate hasara. Lakini ninakuombea leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, utaanza kuona faida katika jina la Yesu Kristo, na kila roho ya uharibifu na mauti kwenye maisha yako itaondoka katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini mbinu ya pili ambayo roho ya uharibifu, ambayo roho ya hasara huwa inatumia ili kuachilia hasara kwenye maisha ya mtu ni kuiba kibali. Kuiba kibali, kuiba kibali. Na hapa roho hii huwa inahakikisha kwamba mtu hawi na kile kibali alichoumbwa nacho. Unajua Mungu alivyokuwa anatuumba na Mungu alivyotuumba, moja ya kitu ambacho alikiachilia kwetu kama zawadi, mpendwa mtazamaji, ni kibali, ni kibali. Kwa sababu kibali huwa kinafanya kazi ya kumsaidia mtu kufaa na kumfanya mtu kufaa na kukubalika na kupendwa maeneo tofauti tofauti, ili mtu husika aweze kufanikiwa na ili mtu husika aweze kupiga hatua. Unajua mpendwa, nataka nikwambie ukweli, mtu mwenye kibali ana mafanikio, mtu mwenye kibali anapendwa, mtu mwenye kibali anavuka kirahisi sehemu ambayo wengine wanapita kigumu. Mtu mwenye kibali ana watu wengi wa karibu ambao wanambeba na kumsaidia na kumtia moyo hata anapopita kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu ana kibali ndani yake. Kwa kibali huwa kinasukuma au kinatengeneza faida kwenye maisha ya mtu, Kibali huwa kinampa mtu faida. Kwa hiyo anachokifanya adui ili mtu asipate faida au mtu asione faida ni kuiba kile kibali. Kwa hiyo adui anaiba kibali, mtu anajikuta ameibiwa kibali chake, na baada ya kuibiwa kibali alichoumbwa nacho, mtu anajikuta anachukiwa pasipo sababu, anajikuta tu watu hawampendi tu. Ukimuuliza kwa nini hakupenda, anakuambia sina sababu, lakini sikupendi tu, sikupendi tu. Mtu anajikuta anachukiwa pasipo sababu yoyote ya msingi. Mtu anajikuta anatumia nguvu kubwa sana kufanikiwa, hata sehemu ambapo angetumia nguvu kidogo tu na kufanikiwa. Mtu anajikuta anasahauliwa kwenye mambo ya msingi yanayomuhusu. Mtu ambaye hana kibali anajikuta kila anachokifanya anaumia sana, ndipo kitu kiende, ndipo kitu kiende. Akifanya kazi, kazi yake haionekani. Akifanya miradi, miradi yake haionekani. Kama ni biashara, anajikuta hana wateja, haoni wateja kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye miradi. Kwa nini? Kwa sababu adui ameiba kibali, adui ameiba kibali. Na moja ya kitu ambacho ninakuombea katika jina la Yesu siku hii ya leo, mpendwa katika Bwana, ninakuombea Mungu akupe kibali kipya katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali kipya katika jina la Yesu. Pokea kwa imani na itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mbinu ya tatu ambayo adui anatumia kuachilia roho ya hasara kwenye maisha ya watu. Mbinu ya tatu ni mfuko uliotoboka toboka. Mfuko uliotoboka toboka. Mfuko uliotoboka toboka. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hagai 1 mstari wa 6 kipengele B. Biblia inasema hivi, yeye apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka, uliotoboka toboka, mfuko uliotoboka toboka. Unajua mpendwa, tunapozungumzia mfuko uliotoboka toboka, ni mbinu ambayo inatumika kiroho, ni mbinu ya siri inayotumika kwenye ulimwengu wa roho ili kusababisha mtu kupata hasara kwenye maisha yake na kusababisha mtu kupata hasara kwenye miradi, kwenye vitega uchumi, kwenye vitu vyake. Inasababisha hasara. Kwa sababu gani? Mfuko uliotoboka toboka, mtu anapokuwa na mfuko uliotoboka toboka kwenye ulimwengu wa roho, unajua inakuwaje? Mtu anajikuta anapata hela, lakini akipata hela anajikuta zile hela zimepotea tu ghafla, zimepotea tu ghafla. Anajikuta anapoteza hela, anajikuta wakati mwingine amepata hela lakini ametapeliwa, anajikuta wakati mwingine amepata hela amedhulumiwa, anajikuta wakati mwingine amewakopesha watu hela, anawadai, lakini wale watu hawamlipi, hawamlipi, hawamlipi. Unafuatilia miaka na miaka, miezi na miezi, watu hawakulipi. Kwa nini? Kwa sababu ni kama zile hela umeweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Unajua kuweka kitu kwenye mfuko uliotoboka au kuweka hela kwenye mfuko uliotoboka, maana yake ni kwamba umeweka lakini haikai mfukoni, unajikuta imedondoka, imepotea. Kwa hiyo ni roho ya kupoteza, ni roho ya kupoteza. Umeweka lakini inapitiliza, inapotea. Umeweka, inapitiliza, inapotea. Kwa nini? Kwa sababu umeweka kwenye mfuko uliotoboka toboka, mfuko uliotoboka toboka. Ndio unamkuta mtu anafanya biashara, anafanya miradi, au labda ni mtu anafanya bodaboda, anafuga kuku, au labda anafanya biashara yoyote ya kuuza bidhaa za aina yoyote. Wakati anafanya kazi anaona kabisa kwamba anapata hela, lakini inafika jioni haoni faida, haoni faida. Au wakati mwingine anapata hela, lakini kila akipata hela yanaibuka matatizo na zinaibuka shida, na anajikuta ametumia hela nyingi kusolvu yale matatizo au kusolvu zile shida. Mwisho wa siku anajikuta hana hela yoyote ya kumsaidia yeye kupiga hatua ya kimafanikio, kumsaidia yeye kupiga hatua ya kimaendeleo. Kwa hiyo anajikuta kupata anapata, lakini zile hela hazimsaidii kupiga hatua. Utakutana na mtu amekaa miaka mingi kwenye biashara, amekaa miaka mingi kazini, amefanya miaka mingi mradi fulani, lakini ukimuuliza una nini cha maendeleo, anakuambia oh, sina chochote, sina chochote. Ukimwangalia, unamwangalia mpaka unamuonea huruma, mpaka unamuonea huruma eti, mpaka unamuonea huruma.
Kwa nini? Kwa sababu anapata, lakini anatia kwenye mfuko uliotoboka toboka, anatia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Mfuko uliotoboka toboka ni hatari sana mpendwa, ni mbinu inayotumika kiroho kusababisha mtu kupata hasara, mfuko uliotoboka toboka. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo, kila mfuko uliotoboka toboka unaopoteza mali zako, unaopoteza hela zako, katika jina la Yesu lazima tukemee kwa damu ya Yesu na utaona faida. Mwingine unakuta mfuko uliotoboka toboka ni gari limetumika kwa mfuko uliotoboka toboka, kila akipata hela gari linaharibika, hela zote zinatumika kufanya matengenezo, hela zikiisha maisha yanaendelea. Yaani kuna watu ambao wakipata hela ndio yanatokea matatizo, zinatokea ajali, yanatokea magonjwa, zinatokea shida. Zile hela zikiisha tu, shida zote zimeisha, matatizo yote yameisha, kila kitu kinaenda vizuri. Nini? Adui amelenga kuachilia hasara, na leo ndo nataka tukemee hiyo roho ya hasara katika jina la Yesu Kristo. Okay, nataka nikupe maelekezo ya jinsi ya kuomba ili tuombe, mbinu za kuomba, mbinu za kuomba ili uweze kushinda hii roho ya hasara. Mbinu ya kwanza, omba kwa kutumia damu ya Yesu. Kataa roho ya uharibifu na mauti, kataa roho ya uharibifu na mauti. Omba, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo biashara, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo miradi, achilia damu ya Yesu kwenye hivyo vitega uchumi, achilia damu ya Yesu kwenye kile ambacho unafanya unachotarajia kikuletee faida. Unajua, unapoachilia damu ya Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 ya kwamba damu ya Yesu ni damu inayonena mema. Kwa hiyo unapoiachilia ile damu ya Yesu, wakati huo huo inaanza kunena mema, inanena kinyume na roho ya hasara, inanena kinyume na roho ya uharibifu na mauti, inanena kinyume na roho inayosababisha upoteze kibali, inanena kinyume na roho ya adui ya aina yoyote inayosababisha usione faida, inayosababisha ujikute huko kwenye hasara wakati wote. Mbinu ya pili, jiombee kibali kipya, jiombee kibali kipya. Omba kwamba kile kibali ulichoumbwa nacho kirejee kwenye maisha yako, utembee na kibali kipya tena. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusu somo la kibali, fuatilia tu, angalia hapo kwenye YouTube, angalia kuna somo moja nimelifundisha linaitwa Natembea na Kibali Kipya, Natembea na Kibali Kipya. Soma, sikiliza hilo somo vizuri, liangalie hilo somo vizuri, litakusaidia kupata kitu kipya. Unajua kibali kipya kinamsaidia mtu sana kufanikiwa kwa wepesi, kwa sababu mtu mwenye kibali kipya anapendwa, mtu mwenye kibali kipya ana wateja, mtu mwenye kibali kipya anapenya kirahisi hata sehemu ambayo angepenya kwa kutumia ugumu sana. Mbinu ya tatu ya kuomba, omba ulinzi kwenye mali zako na vitu vyako. Unajua inapotokea hii roho ya hasara inatenda kazi, inatenda kazi mahali popote, uwe na uhakika ulinzi haupo, ulinzi haupo kwenye vitu vya huyo mtu, ulinzi haupo kwenye mali za huyo mtu. Kwa sababu ulinzi haupo, maanake ni kwamba inahitajika uombe ulinzi kwenye vitu vyako, uombe ulinzi kwenye mali zako, uombe ulinzi kwenye hizo biashara, uombe ulinzi kwenye hiyo kazi, uombe ulinzi ili ulinzi wa kimungu uwepo, ili usione hasara tena, uharibifu usiwepo tena, roho mfuko uliotoboka toboka uondoke kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mbinu ya mwisho ni mkumbuke Mungu, huwa unatoa sadaka. Mkumbuke Mungu, huwa unatoa sadaka. Mpendwa, unajua sadaka ina nguvu ya kuimarisha agano lako na Mungu. Sadaka ina nguvu ya kuachilia ulinzi kwenye vitu vyako. Sadaka ina nguvu ya kukusogeza karibu na Mungu. Usimsahau Mungu, mkumbuke Mungu kwa sadaka. Toa sadaka, umepata, mkumbuke Mungu kwamba Mungu umeniwezesha, nimepata hiki, nami ninakutolea kidogo. Hata hichi kidogo ninachokutolea hakitoshi kukushukuru, lakini Mungu naomba upokee hata hichi kidogo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutunza. Basi mpendwa, natamani tuombe. Ungana nami katika maombi haya ya nguvu ya imani ya kushughulikia na kuharibu kabisa Roho ya hasara. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako, ninakuja mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba neema kwa ajili yake. Mungu mtakase na umuoshe kwa damu yako. Na baada ya kuomba toba namna hii, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu mtakatifu wa amani, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye biashara yake, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye miradi yake, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye vitega uchumi ulivyo navyo, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kile unachokifanya ili kikusaidie kuona faida. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Ninakataa roho zote za uharibifu, roho zote za mauti, roho zote zinazoleta hasara. Ninakemea kwa damu ya Yesu, ninakemea kwa damu ya Yesu, ninakemea kwa damu ya Yesu kila roho ya uharibifu, kila roho ya hasara, kila roho ya mauti, kila roho iliyoiba kibali chake, ninakemea kwa damu ya Yesu. Ninarejesha kibali kilichoibiwa, narejesha kibali chako kilichoibiwa, narejesha kwa damu ya Yesu, narejesha kwa damu ya Yesu. Ninakemea roho zote za kukataliwa, roho za kukataliwa zilizokaa kwenye maisha yako, zinazotenda kazi kwenye maisha yako, ninakemea kwa damu ya Yesu. Hizo roho za kukataliwa ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikanene ulinzi juu ya huyu mtazamaji, ulinzi wa kimbingu juu ya biashara zako, ulinzi wa kimungu juu ya vitu vyako, ulinzi wa kimungu juu ya kile unachokifanya. Naachilia ulinzi, nakiri ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuingiza kwenye agano jipya la baraka, ninakuingiza kwenye agano jipya la kuona faida. Ukaone faida katika jina la Yesu, ukaone faida katika jina la Yesu, ukaone mpenyo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema juu yako, inene neema juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Tunaipeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inayonena mema, inene mema kuanzia sasa, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila aina ya roho ya hasara iliyopandwa na adui, ilo pando la hasara ambalo adui amelipanda, katika damu ya Yesu Kristo tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ilo pando la hasara tunaling'oa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana imenenwa katika Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Tunang'oa pando la hasara, tunang'oa pando la hasara kwenye biashara, tunaling'oa hilo pando kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaipeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunafuta hiyo mipango yote ya adui, mipango yote ya giza, mipango yote ya kishirikina, mipango yote ya watesi wako katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunatamka kibali kipya kwa jina la Yesu Kristo. Kibali.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene neema, damu ya Yesu ikanene ushindi, damu ya Yesu ikanene faida katika jina la Yesu Kristo. Ukaone faida kwenye hiyo miradi, ukaone faida kwenye hiyo biashara, ukaone faida kwenye kile unachokifanya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akakupe kuona faida, Bwana akakupe kuona ushindi, Bwana akakupe kustawi, Bwana akakupe kufanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Basi mpendwa katika Bwana, ninakushukuru sana kwa kufuatilia somo hili. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia nisaidie kushare na wengine linki hii ili wengine wapate ujumbe huu na maombi haya, lakini pia nisaidie kulike na kucomment. Mungu wa mbinguni atakubariki, Mungu ataendelea kukuinua. Asante sana, karibu kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja. Amen.